Uwe hai.
Yesu yuhai.
Unaitwa nani? Umetokea wapi?
Naitwa Pendo Ernest, natokea Dodoma.
Karibu sana.
Mimi nina ushuhuda. Kuna siku baba alitangaza kutoa udongo wa mlima wa maombi. Mimi nikiwa makazi kwangu nikawa nafuatilia WRM TV kwa imani yangu, kutokana na mahitaji yangu ambayo nilikuwa nayo, nikamwomba Mungu kwa imani, nikasema wanapopewa wana wa Mungu udongo kutoka mlima wa maombi kupitia baba, na mimi najiunganisha. Nikaenda mlimani ambako huwa tunaenda kufanya maombi, nikaenda kuchukua ule udongo kwa imani. Kwa hiyo wakati watu wanapokea huku, na mimi nikawa najiunganisha ule udongo. Maono yangu ilikuwa nataka nijenge ghala la kuweka mahindi, sikuwa na store ya kutunzia mazao yangu. Kwa hiyo ule udongo baba akasema mahali popote unapohisi una changamoto unaweza ukautumia na ukakusaidia. Kwa hiyo na mimi nikachukua ule udongo nikaenda kumwaga kwenye lile eneo la kiwanja changu. Namshukuru Mungu amenisaidia, nimeweza kujenga ghala langu, limetumia bati 46. Namshukuru Mungu.
Amen.
Naomba nimshukuru Mungu pia. Wakati naendelea kuhudhuria madhabahu hii, huyu mwanangu alikuwa na changamoto. Alikuwa na changamoto ya kuumwa kifua cha kubana. Hospitali waniambia kuwa na pumu. Kwa hiyo muda mwingi sana nilihangaika naye mahospitali mbalimbali, nikawa nakimbia kimbia naye, lakini baada ya kufika hapa namshukuru Mungu pia nilipokea, kwa sababu kuna hali pia ilikuwa inamtokea usiku. Yaani usiku unaweza ukawa umelala, mimi kama mama, yani inatokea kama ndoto, naona kabisa kama kuna mtu anamvuta mtoto. Kwa hiyo nikishtuka tunakuta mtoto yuko chini, yani kutoka kitandani amedondoka chini. Kwa ile hali ya kudondoka wa mama nadhani tunafahamu, mtoto akiwa na hali ya kudondoka ya kawaida unaielewa, lakini mwanangu alikuwa na hali ya kudondoka ya tofauti. Yaani akidondoka moyo wangu unaniuma, nasema imekuwa kwaje mpaka mtoto, na akidondoka lazima atoke damu. Yaani akidondoka tu chini lazima damu imwagike. Sasa nikaona ile hali pia haikuwa inanipa amani, lakini baada ya kufika mahali hapa, nakumbuka kuna siku tulipita kwenye shuka la yenye damu ya Yesu. Mwanangu kutokea hapo hajaanguka tena kutoka damu kama alivyokuwa anatoka mwanzo. Na yeye mwenyewe ndo huyo hapa.
Hongera sana.
Nadhani ngeu zake nyingi tu zinaonekana. Hizi ndo zinaonekana, lakini ilifika hatua aliumia hata huku akawa amevimba. Kwa hiyo namshukuru Mungu amemfungua.
Amen.
Lakini ushuhuda wangu mwingine tena, nilikuwa na kakaangu alipotea kwa zaidi ya miaka 9. Tarehe 27 ilikuwa siku ya Ijumaa, kama sio 27 28, nilifika kwenye madhabahu nikamshirikisha Mungu, na Mungu alifanya kakaangu amerudi. Alipotea zaidi ya miaka 9, lakini huyo kakaangu mpaka hapa ninavyoongea juzi alikuwa nyumbani kwangu. Kwa hiyo amepatikana.
Amen.
Ushauri wangu, mimi naamini kabisa baba ameitwa na Mungu, na wote tunaoingia mahali hapa tuingie kwa imani. Mimi nilivyokuwa natoka makazi kwangu nitamani sana kukutana na baba ili nimueleze matatizo yangu, lakini imekuwa ni awamu kama ya tatu hii ya juzi nimekuja hapa ni awamu ya 4, sijawahi kukutana na baba. Lakini hayo yote Mungu anayatenda kupitia hii madhabahu. Kwa hiyo tuamini kwamba huyu baba ameitwa na Mungu na utafunguliwa kila jambo ukiwa na imani. Kwa hiyo imani yetu tuielekeze kwa Bwana, lakini pia tumuombee mtumishi wa Mungu. Angalia maelfu ya watu wote tunamtazama mtu mmoja, tunapaswa kumuombea pia. Na Mungu wa mbinguni awabariki.
Amen. Hongera sana na Mungu wa mbinguni aitunze miujiza yako.
Amen.